Once again nimerejea tena hewani. Mr. MIDDLE middlesimba, that's my name. Mwambie jirani yako, ndugu yako, au mchepuko wako umpendaye, au mke wako, mchumba wako, na mtu yoyote yule. Na kama unaona umekaa na mtu kakakaa kizembe, basi mzabue hata kofi, kisha mwambie middlesimba yuko nea right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Kuna kitu ambacho naweza kusema wapenzi wa muziki hapa Afrika ya Mashariki walikuwa wamekimisi sana, nacho si kingine bali ni tuzo hapa nchini Tanzania, tuzo za muziki. Siongelei tuzo za movie wala tuzo za nini, naongelea tuzo za muziki. Kurejeshwa kwa tuzo za muziki hapa nchini Tanzania, naweza kusema zitawasaidia sana wasanii ambao wanakuja na hawana namna yoyote ile ya kupata tuzo kubwa sasa nje ya mipaka ya hapa Afrika ya Mashariki. Naongelea zile international awards, kidogo kwao imekuwa mtihani. So tuzo zikiwepo nyumbani hapa, na imani kabisa zitawasaidia sana sana tena sana. Nakumbuka mara ya mwisho tuzo hizi kutolewa hapa nchini Tanzania ilikuwa ni 2015. Wale wahenga wenzangu watakuwa na kumbukumbu nzuri, zile KTMA, Kilimanjaro Tanzania Music Awards. Mwaka 2015 ndio ilikuwa mwisho. Baada ya hapo hazikutolewa tena. Lakini zilianzishwa rasmi ilikuwa ni mwaka 1999. Wahenga wenzangu watakuwa na kumbukumbu nzuri. Na zilifanya vizuri hapa katikati, lakini baadaye zikawa kama zimekosa thamani hivi, watu wakaanza kuzishusha hadhi, na ndo hivyo tena mpaka kufikia kupotea kwake. Lakini baada ya kelele kuwa nyingi sana kutoka kwa wasanii wenyewe, kama unakumbuka swala hili Harmonize alishawahi kuliongelea na wasanii wengine kadha wa kadha kuhusiana na tuzo. Wanataka tuzo, tunataka tuzo Tanzania. Hatimaye sasa BASATA imeamua kusikia vilio hivyo vya wasanii na kurejesha tuzo hizo hapa nyumbani nchini Tanzania. Na tarehe 28 mwezi huu zinakwenda kuzinduliwa rasmi na zitatolewa mwaka huu 2022 kwa wasanii ambao watafanya vizuri kwa huu mwaka. So zimerejea baada ya miaka 7 hivi kupita Tanzania bila tuzo. Naona muonekano still hawajaubadilisha, ni ule ule wa star nyota, alafu zinakuwa na dhahabu. Ila hizi tuzo unajua, nadhani kama nilivyoongea pale awali zitawasaidia sana wasanii ambao wanakuja, lakini kwa wale magwiji sidhani kama zitawasaidia sana. Nahisi hivyo kwamba watazichukulia poa tu, cause right now watu wana focus zaidi na tuzo kubwa zaidi. Ukitaka kujua hivyo, angalia wasanii wote wakubwa hapa nchini Tanzania ambao wako kwenye ile A-list, wana focus na tuzo kama Grammy nini. Kwa hiyo hata akishinda hii sidhani kama ataipa uzito kivile. Nigeria kuna tuzo nyingi, kuna tuzo kama Frima, kuna tuzo kama Sound City sijui na nyinginezo, right? Lakini wasanii wakubwa pale kama kina Wizkid hawajawahi kuzipa uzito tuzo hizo, so wameshachukulia kawaida sana, ila zinawasaidia wasanii wale ambao wanakuja. So uwepo wa tuzo hizi naona ni nzuri sana kwa afya ya muziki wetu hapa Afrika Mashariki, lakini sio afya sana kwa wale wasanii ambao tayari wamekwisha piga hatua. Wakishinda hii wataona kama ni kawaida tu, cause wana focus kule mbele, lakini wakishinda kule mbele basi itakuwa ni big deal. So hizi zitakuwa na thamani kubwa kwa wale wasanii ambao wanakuja, na zitawasaidia sana wanamuziki ambao zile international awards kidogo zinawapiga chenga. So hapa kidogo watakuwa wanapata motivation ya kuendelea kufanya kazi nzuri na vitu vingine kama hivyo. Kuna wasanii ambao tayari up to now wamekwisha alikwa kwenye tuzo hizo au kwenye hafla ya uzinduzi rasmi wa tuzo hizo za Tanzania Music Awards. Hafla hiyo as I told you itafanyika, itakuwa ni tarehe 28 siku ya Ijumaa mwaka 2022. Sehemu venue itakuwa ni kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere au kifupi mnaita JNICC. So fika pale ushuhudie uzinduzi wa tuzo hizo kubwa kabisa hapa nchini Tanzania za Tanzania Music Awards. Miongoni mwa wasanii ambao mpaka sasa naona wamealikwa ni Nandy kutoka nchini Tanzania amealikwa, lakini pia naona Zuchu amealikwa, lakini pia Diamond Platnumz amealikwa, lakini pia Harmonize amealikwa, bila kumsahau ALIKIBA pia naona amealikwa, Peter Msechu na wasanii wengine kadha wa kadha kama Hamza Kalala. Hawa ni wanamuziki wa kongwe.
Kipindi hicho enzi za Mwalimu, wengine kipindi hicho tulikuwa wadogo, right? So wasanii wengi sana wamealikwa. Miongoni mwa wasanii ambao wamealikwa ni Diamond, ALIKIBA, Harmonize, Nandy, Zuchu, na tunategemea huenda wanaweza wakakaa meza moja kwenye hafla hiyo ya uzinduzi wa tuzo hizo kubwa kabisa hapa nchini Tanzania za Tanzania Music Awards. Na kupitia ukurasa wao wa Instagram, Baraza la Sanaa la Taifa limeshare taarifa hiyo ya kualika wanamuziki hao, huku wakisisitizwa kabisa kuwa waalikwa wote wanatakiwa kufika bila kukosa. Je, swali ambalo watu wengi wanajiuliza, Diamond atahudhuria? ALIKIBA atahudhuria? Harmonize atahudhuria? We don't know, tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Lakini waalikwa wote wanasisitizwa kabisa kwamba inabidi wafike bila kukosa. Na mimi pia nawashauri jamani, Diamond, ALIKIBA, Harmonize mfike bila kukosa. Najua kabisa, mimi naijua hilo, nalijua kwamba tuzo hizi zitakuwa zina thamani kubwa sana kwa wasanii ambao wanakuja, lakini kuna namna ambayo waandaaji wa tuzo hizi wakiifanya wanaweza kuipa au wanaweza kuzipa tuzo hizo thamani, hata watu wa nje wakawa wanaziona tuzo zetu kama dhahabu hivi. Kwa nini sisi tuone tuzo zao kama ni kubwa sana? Tuone tuzo kama All Africa Music Awards ambazo zinatolewa huko nchini Nigeria kwamba ni kubwa, alafu tusizione za kwetu hapa kwamba ni kubwa. Kwa kifupi sana, kitu ambacho wanatakiwa kukifanya, first of all, kuwepo na fair competition. Wasiweke janja janja kwamba msanii huyu anashinda kwa makando kando, nadhani watawakosa wengi. Lakini pia apart from fair competition, pia tuzo inabidi iwe na thamani kubwa. Tuzo ikiwa na thamani kubwa lazima itapewa uzito, kutofautisha na tuzo isipokuwa na thamani kabisa. So tuzo inabidi iwe na thamani kubwa, wazipe thamani kubwa sana tuzo zetu hizi kwa kuwatafuta sponsors ambao watadhamini tuzo hizi, watie mpunga wa kutosha, maandalizi yao ya kikubwa zaidi kuliko kufanya kienyeji. Wakifanya kienyeji, basi nadhani tuzo hizi zitakosa thamani. Hata wasanii wachanga ambao watashinda watakuwa wanaona kawaida, ila wakifanya hivyo nadhani tuzo zetu hizi pia zinaweza kuwa kama All Africa Music Awards, zinaweza kuwa kama BET kidogo ni mtafutano, lakini wenzetu hawa hapa hapa Afrika tunaweza tukawachachafya kweli kweli, au zile ambazo zinatolewaga huko Marekani lakini zinawahusu wa Afrika zaidi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kurejeshwa kwa tuzo hizi za Tanzania Music Awards hapa nchini Tanzania? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.